Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shalom ndugu zangu na dada, popote pale mlipo mkiendelea kutusikiliza. Nairobi kuna baridi, kwa maana naona nimevaa hivi kama ninja, sijui niseme. Hey, kuna baridi hapa. Baridi nyingi kweli kweli. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu awabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Nashukuru sana kwa jinsi mnaendelea kutazama video hizi na haswa jinsi gani mmependa haswa neno la Mungu. Bila shaka nimeona watu wana hamu na njaa ya neno la Mungu. Tukibaki tu kuhubiri makanisani kwetu bila kuja nje na kuhubiri hata kwenye social media, watu wengine kupata, wengine watakufa bila kujua kweli, na tunaweza tukadaiwe damu ya walio wengi, sababu walio wengi hawajasikia neno na walio wengi wana haja ya kusikia hii kweli, na hii kweli lazima tuihubiri, lazima tuitangaze ili watu wajue. Leo nimekuja na somo jingine mpya kabisa ambalo ni moja miongoni mwa mambo ya msingi katika ulimwengu wa Kikristo. Ni moja miongoni mwa mafunzo ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu katika kufundisha kwake alianza haswa na jambo hili ambalo ni jambo kubwa, ambalo ni jambo la msingi sana katika maisha ya Ukristo. Na jambo hili ni nini? Ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo katika somo hili tutasoma kwanza kuzaliwa mara ya pili ni nini, na mtu anazaliwaje mara ya pili? Yaani unawezaje kuzaliwa mara ya pili? Sema amen. Kwa hiyo ambia mwenzako karibu, aliye karibu na wewe, kama uko mwenyewe, chukua video hii, ita ndugu zako, rafiki zako pembezoni, kaeni pamoja, mkasikilize nyote pamoja video hii, ili kwamba hili liweze kuwasaidia kujua nini kuzaliwa mara ya pili na mtu anazaliwaje mara ya pili. Sababu bila kuzaliwa mara ya pili, bila kuzaliwa mara ya pili, huwezi kwenda popote na Mungu, huwezi fanya lolote na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza katika Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ndiyo hatua kubwa kwanza ya mwanzo ya msingi katika Ukristo wetu hapa chini ya jua. Ni kuzaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Ni jambo kubwa mno, ni jambo mzito mno, ni jambo muhimu mno. Unaweza ukaimbe, unaweza ukatabiri, unaweza ukanene kwa lugha, unaweza ukahubiri. Kama hujazaliwa mara ya pili, unafanya kazi bure. You must be born again. It is a must. Sio kwamba ni jambo la kukubembeleza au sio kwamba eti ni jambo la kusii. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. You must be born. Hallelujah. Lazima uzaliwe mara ya pili. Bila kuzaliwa mara ya pili huwezi kwenda popote na Mungu, na huwezi fanya lolote, na wala hutaona Mungu, hutasikia Mungu na hutaenda popote. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukafanya hayo mengine yote, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Ndio maana leo tutaongea kuhusu hili somo la kuzaliwa mara ya pili ni nini, na mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili. Asante sana. Basi tufungue sote pamoja katika kitabu cha Yohana. Ni hapa kabisa, ndio maana nimesema ni mafundisho ya kwanza ya Yesu. Ni yale mafundisho ya msingi ya Yesu ambayo Yesu mwenyewe ameyaleta kwa wanadamu na kujaribu kuanza kuwafundisha kama msingi. Hii ndiyo ABC ya Wakristo. Samahani, hii ndiyo ABC ya Wakristo, kuzaliwa mara ya pili. Tusome basi hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza na kushuka. Nasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya! Unasikia maongezi ya Yesu na ndugu yetu Nikodemo.
Nikodemu alikuwa mmoja miongoni mwa Wafarisayo, na mnajua vizuri sana Mafarisayo walikuwa watu wa aina gani. Mafarisayo walikuwa kikundi cha Waisraeli ambao kazi yao kubwa ilikuwa kutiisha sheria katika mitaa, kuhakikisha wananchi wanatii sheria. Na sheria ni nini? Sheria ndo zile ambazo Mungu alimpa Musa ili ziongoze wana wa Israeli. Kwa hiyo Mafarisayo hawa ambao waliitwa Mafarisayo ndo walikuwa watu wa kuhakikisha wananchi mitaani wanatii sheria. Ndicho kikundi cha Mafarisayo. Na kulikuwa kikundi kingine cha waandishi. Wao pia kazi yao ilikuwa pale kuhakikisha sheria inaandikwa vizuri, inasomwa vizuri, kuhakikisha wanaielewa vizuri zaidi kwa undani. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa alikuja kuta vikundi tofauti tofauti vya kuabudu ambavyo vilikuwa vikiabudu Mungu katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kulikuwako pia na kikundi hiki cha Mafarisayo ambacho Nikodemo alikuwa mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo. Sema amen. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu ambaye ni Mfarisayo aendee mtu ambaye ni Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mafarisayo hawakuamini kama Yesu ndiye Masia. Wao walikuwa wanasubiri Masia atakuja kwa namna nyingine. Kwa hiyo wasingekubali kabisa kama Yesu ni Masia. Kwa hiyo waliona kama Yesu ni mtoto mjanja, mtoto mguruguru ambaye anajifanya kuwa Mungu, kumbe siye. Kwa hiyo hakuna Mfarisayo ambaye angemwendea Yesu hivi mchana kweupe na kutambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kutambua kwamba Yesu ni mtumishi wa Mungu. Hakuna. Sasa huyu Nikodemo huyu alikuwa mmoja miongoni mwa hayo Mafarisayo. Kwa hiyo Nikodemo asingeweza kwenda mchana, sababu hata ndugu zake, marafiki zake, wenzake na kazi Mafarisayo wangemhukumu na wangemtenga hata kanisani. Ndio ikabidi Nikodemo amwendee Yesu usiku. Haleluya. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo na jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Alikuwa mkuu wa Wayahudi katika taifa la Wayahudi. Huyu Nikodemo tena alikuwa mtu mkuu. Kwanza alikuwa Farisayo, pili alikuwa mkuu wa Wayahudi. Kwa hiyo Nikodemo sio mtu mtoto, alikuwa mtu ambaye amebobea katika sheria, alikuwa ni mwalimu wa sheria, alikuwa mtu ambaye amebobea katika neno la Mungu. Nataka upate taswira na picha ya Nikodemo aliyemwendea Yesu usiku, kama alikuwa mtu wa jinsi gani. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Haya matamshi hakuna Mfarisayo angeyatamka hivi hivi. Twajua kwamba u rabi umetoka kwa Mungu. Wow! Kwa Myahudi hayo maneno yako very deep. Hallelujah. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajua haswa lengo la Nikodemo ni nini. Yesu alijua Nikodemo amekuja si kwa sababu ya kuja kunitapatapa au kuja tu kunitambua kwamba mimi natoka kwa Mungu, lakini lengo ya Nikodemo anataka ajue atapataje ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu akajibu lengo, mawazo, kile kinacholala ndani ya Nikodemo ndicho ambacho Yesu alijibu. Ndio maana jibu la Yesu hapa haliambatani haswa na maneno ya Nikodemo. Sikiliza jibu la Yesu. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu akijua haja na nia ya Nikodemo, Yesu akijua kipi kimelala katika moyo wa Nikodemo, Yesu akifahamu kwamba Nikodemo amekuja na ile ambalo ameanza kuongea hapa mwanzo ni introduction, lakini lengo na haja yake anataka aone ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndiyo haja ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu angekuja hivi aendelee kwenda kanisani kila siku bila kutaka kuona ufalme wa mbinguni. Nafikiri haja aliyokuwa nayo Nikodemo ndiyo haja tulio nayo sote, ndiyo haja ulio nayo wewe pia, ndiyo haja aliyo nayo mchungaji wako, ndiyo haja watu walio nayo kanisani kwenu. Kila mtu ana haja ya kuona ufalme wa mbinguni. Na jibu ndo hili hapa. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia. Hii amin amin maana yake kweli kweli nakuambia, maana yake nakuhakikishia hivi Nikodemo. Yesu anathibitisha, yani Yesu anahakikisha, yani Yesu anataka kusisitiza. Sikiliza ambacho Yesu anasisitiza. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya! Ina maana kwa kuona ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima. Lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ni lazima. Hivi mnajua maana ya lazima jamani? Kwa hiyo ni swala nzito sana. Sababu hapa kuona haimaanishi kuona na haya macho ya nyama. Sema amen. Kuona maana yake kuelewa. Kuona maana yake kupokea. Kuona maana yake kuelewa hapa. Sema amen. Kwa hiyo usipozaliwa mara ya pili huwezi kupata uzima wa milele. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona Mungu. Ndio katika lugha nyingine hiyo. Kwa hiyo Nikodemo haja aliyokuwa nayo ilikuwa ya kuona ufalme wa Mungu, ilikuwa ya kupokea ufalme wa Mungu. Na Yesu akamwambia kabisa kinagaubaga, Nikodemo, amin amin nakwambia, truly truly I tell you, yaani nakuhakikishia, usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, huwezi ona ufalme wa Mungu. Hilo jambo likamchanganya Nikodemo. Haleluya. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Nikodemo akafikiri labda ni kurudi tena katika tumbo la mama ukazaliwe. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Hamna budi kuzaliwa, hamna budi. Yani you must be born again. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Amen. Haleluya. Ona maongezi ya Yesu na Nikodemo kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo ambaye ni mwalimu wa neno, lakini hata hivyo hajazaliwa mara ya pili. This means unaweza ukawe mwalimu, unaweza ukawe mhubiri, unaweza ukawe mchungaji na wewe hujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukawe mtume na wewe hujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukawe nabii na wewe hujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukawe mwinjilisti na wewe hujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukawe aposto na wewe hujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukatabiri kwa lugha mbalimbali na ukatabiri na utabiri wa kweli na ukatimie. Unaweza ukawe na karama ya unabii na haujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukaombea wagonjwa na wagonjwa wakapone na haujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukafanye hayo yote. Sema amen. Unaweza ukaingie mpaka ibadani na ukaimbe na ukacheze, lakini bado hujazaliwa mara ya pili. Sema amen. Kwa hiyo hili ni moja miongoni mwa masuala mazito ambayo lazima tuyaeleze kwa Wakristo ili kwamba watu wazaliwe mara ya pili. Naamini baada ya mahubiri haya, haleluya, kuna kitu fulani kitatendeka kwako, sababu utajua kuzaliwa mara ya pili ni nini, na utajua kweli kama umeshazaliwa mara ya pili au kama hujazaliwa mara ya pili, sababu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Makanisa mengi, kila kanisa limekuwa na tafsiri yake kuhusu hili neno kuzaliwa mara ya pili. Ukienda kwenye kanisa hili watakwambia ndiyo, tunaamini mtu lazima azaliwe mara ya pili. Sasa unapouliza kuzaliwa mara ya pili ni nini, wamoja wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa. Na kwa hiyo ninapobatizwa, yani nimezaliwa mara ya pili. Wengine utasikia wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kugeuza ukurasa. Na kugeuza ukurasa na kupatia Mungu ahadi, maana yake nazaliwa mara ya pili. Wengine wanasema kuzaliwa mara ya pili ni mimi kuingia kanisani na kusajiliwa katika kitabu cha kanisa, maana yake nimezaliwa mara ya pili.
Wengine wanasema kuzaliwa mara ya pili si kwingine ni kule kuwekewa mikono hapa, maana yake umezaliwa mara ya pili. Wengine wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kuona maono, maana yake umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kila mtu ana tafsiri yake binafsi ambayo anayo yeye kulingana na imani lake kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima kuna kweli mahali fulani, sababu kweli haziwezi zikawe mbili. Hapana, kweli ni moja tu, na hiyo kweli lazima iwepo. Kama kuna tafsiri zaidi ya 100 za maana ya kuzaliwa mara ya pili, lazima kuna tafsiri moja ya kweli ambayo inatoa umuhimu na maana kamili na ya kweli ya kuzaliwa mara ya pili. Na tafsiri hiyo hatuwezi kuipata kwingineko, tafsiri ya kweli ya kuzaliwa mara ya pili, isipokuwa katika neno la Bwana. Sema amen. Ndio maana leo nakualika ndugu mpendwa kwamba usikilize hili kwa makini, ili kwamba kama hujazaliwa mara ya pili uzaliwe mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Haleluya. Kwanza kabisa nataka nijue, nataka ujue, ufahamu, uelewe ya kwamba sisi wanadamu tumezaliwa katika dhambi. Sote tumezaliwa katika dhambi. Na kama tulivyozaliwa katika dhambi, hatuwezi kwenda popote na Mungu isipokuwa kwanza tena tuzaliwe kuzaliwa kwingine tofauti na kule kwa dhambi, sababu sote tumezaliwa katika makosa. Makosa gani? Makosa aliyoyafanya baba yetu Adamu siku ile katika shamba la Edeni. Kwa hiyo sote tunahukumiwa kwa kuwakilishwa. Kila mwanadamu yoyote anayezaliwa duniani anazaliwa chini ya dhambi, sababu tunazaliwa chini ya tamaa ya baba na mama. Sema amen. Mpango wa Mungu wa kuzaa usingekuwa kwa tamaa ya kishetani ya aina hii. Wacha nikupe mfano. Njiwa kwa mfano, wanajamiana pale tu wanapokuwa tayari kuzaa. Basi, na njiwa anabaki na mke wake huyu mmoja, na anaishi na huyo, na huyu mmoja akifariki yule anabaki mjane. Na ni haswa hivyo kisi maumbile mengine ametuonyesha, ndivyo ilivyokuwa mpango wa Mungu. Watu wangejamiana kujuana kimwili pale tu ambapo pangekuwa haja ya kuzaa. Lakini leo sio hivyo. Shetani alikuja aka overdose. Kwa hiyo tamaa ya mwili imekuwa nyingi zaidi ya ile ambayo ingekuwepo kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hiyo imetoka wapi? Hiyo imetoka kwa shetani Ibilisi. Ndio maana leo kuna wamalaya, ndio maana leo kuna wambaraga, ndio maana leo watu wanawake wanavaa vibaya, ndio maana leo wanawake wanavaa vimini. Yote hiyo ni tamaa ya mwili kujaribu kutafuta mtu ambaye watazini naye. So hiyo inafanya sote tuzaliwe katika dhambi, sababu baba yetu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingiza hiyo dhambi. Kupitia yeye dhambi ikaingia katika dunia. Mama yako, baba yako pia wakakuzaa wewe kupitia tamaa ya mwili ambayo iko overdose, pia ukazaliwa katika dhambi kwa kuwakilishwa na dhambi iliyotendeka katika shamba la Edeni. Naomba tusome hapa katika kitabu cha Warumi. Haleluya. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Warumi 3:23 nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi, sikiliza hapa vizuri, sikiliza hapa kwa makini. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Wote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Hakuna hata mmoja wetu awezaye kujipiga kwenye kifua na kusema kwamba yeye yuko safi, hajawahi kufanya dhambi. Hakuna. Hakuna. Hata uwe nani, uwe papa, uwe mchungaji, uwe kardinali, uwe mhubiri, sote dunia mzima tuko wafanya dhambi. Sote tumekosea na sote tunakosea kwa njia moja au nyingine, na tumekosea kwa kuwakilishwa, na ndio maana tumezaliwa katika dhambi. Nature yetu ya ubinadamu ni nature ya dhambi. Hebu tusome katika kitabu cha Ayubu.
Ili uelewe kuzaliwa mara ya pili kwa nini ni lazima. Haleluya! Bila huko huwezi kwenda popote na Mungu, haiwezekani. Sababu wewe umezaliwa katika dhambi, umekuwa katika dhambi, umekomaa katika dhambi, mpaka hivi uko katika dhambi. Sasa bila kuzaliwa mara ya pili huwezi kwenda popote na Mungu. 14 mstari wa 4, Ayubu 14 mstari wa 4. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Hiki kitu kilicho chafu hapa ndo mwanadamu. Ndo maana Mungu lazima kwanza ageuze wewe, yaani lazima kwanza uzaliwe mara ya pili, ili kwamba Mungu aanze kupiga hatua za kwanza kwako. Unanielewa sasa? Sema amen. Hebu tusome pia hapa katika Zaburi 51. Zaburi ya 51 na mstari wake wa 5. Nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Naomba usikilize kwa makini hapa. Zaburi ya 51 na mstari wake wa 5. Sikiliza hapa. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sote tumeumbwa katika hali ya uovu, yani tumezaliwa katika hatia. Sote wanadamu. Hivyo ndivyo tulivyo. Hakuna awezaye kusema kwamba yeye hana dhambi. Hizo vesi ni nyingi sana, niruhusu nishie kwa hizo tu. Kwa hiyo tumeona sote, tumekubali sote ya kwamba tumezaliwa katika dhambi. Sema amen. Tumezaliwa katika makosa, tumezaliwa katika hatia. Haleluya. Kwa hiyo sasa lazima uzaliwe tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uzaliwe tena, kwa sababu usipozaliwa tena, ule utu wako wa kale, ile nature yako ya ubinadamu daima inajaa ubaya. Mwanadamu kama mwanadamu halisi, mwanadamu wa asili, ndani yake kunajaa tu ubaya, kunajaa chuki, kunajaa wivu, kunajaa masengenyo, kunajaa kukosa upendo, kunajaa mambo ya kuharibu tu, mambo ya kuua, ndiyo ambayo yanajaa katika mwanadamu halisi. Ndio maana mtu kama hajaokoka ni mtu hatari sana, na usimwamini. Yani, this is true. Don't believe anyone if he is not saved by Jesus Christ, sababu ndani yake kunajaa ubaya. Ndio maana lazima uzaliwe tena kwanza, ili kwamba uingie katika familia nyingine. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili, amini amini nakwambia. Haleluya! Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini. Yaani Yesu akasisitiza, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Hebu tusome hapa katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Haleluya, glory to God. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri hapa. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, kipya kabisa, unakuwa new creation. Yaani kwa wewe kuwa new creation, lazima ulikuwa kwanza na all the creation, ulikuwa na utu wa zamani, na huu utu wa zamani ndo ule mtu aliye ndani yako. Tusome huyo mtu aliye ndani yako. Haleluya. Warumi, twende katika kitabu cha Warumi, twende katika kitabu cha Warumi sura ya 6. Yes, Warumi sura ya 6, ni sura ya 6, sura ya 8 kumrazi.
Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 7 hadi wa 8. Sikiliza hapa. Mstari wa 7 hadi wa 8. Naanza kwenye mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Sema amen. Yaani mtu akiwa bado hajaokoka hawezi tii sheria ya Mungu. Ndio maana lazima uzaliwe kwanza mara ya pili. Kwa nini watu wengi wanaingia makanisani leo? Haleluya! Lakini maisha yao hayageuki. Ni kwa sababu bado wana nia ya mwili ndani yao. Are you hearing me? Ni kwa sababu na ukiwa na nia ya mwili ndani yako huwezi kutii neno la Mungu, haiwezekani. Utaenda tu kanisani kimaumbile na unarudi kutoka kanisani, lakini huwezi okoka kamwe. Naanza tena 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sema amen. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili kwamba uzaliwe mara ya pili kuna njia. Sema amen. Njia ya kwanza ili uzaliwe mara ya pili, kwanza lazima mtu wako wa kale afe. That is the first point. And that is the way for being born again. Lazima mtu wako wa kale afe, ile nia yako ya mwili ife, ile tamaa yako ya mwili ife, ile hasira yako ife, kule kutetana kwako kufe, ule mtu wa zamani afe ndani yako. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo. Fungua na mimi katika Biblia yako, kitabu cha Mathayo. Haleluya. Mathayo sura ya 16. Oh my God, my Lord, my Jesus. 16, 24 na hadi 25. Nasoma hapo 16, 24 hadi 25. Sikiliza hapa. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Haleluya! Hiyo ndiyo njia kwanza ili kwamba uzaliwe mara ya pili, sababu hakuna kuzaliwa kwingine bila kifo. Lazima ufe kwanza, lazima ukubali kufa kwanza, ule utu wako wa kale ufe, tabia zako mbaya zife, matendo yako ya kale yafe, chuki yako ife, na ukubali kufa huko. Huku ndiko kuzaliwa mara ya pili. Sio swala la kubatizwa tu, hapana. Unaweza ukabatizwe na ukatoke majini ni hule hule. Sema amen. Hakuna kuzaliwa tena bila kufa. Hakuna uzima bila mauti. Kama sisi tumepata uzima leo, ni kwa sababu Bwana Yesu Kristo alikubali kufa msalabani. C'est ça le principe de Dieu, c'est ça la loi de Dieu. Il n'y a pas la vie sans la mort. Hebu chukua mfano. Wewe ili uishi leo, kuna kitu kinakufa ili upate uzima. Utasema, oh, nimekula ugali na samaki. Kumbuka huo ugali na samaki uliokula, kuna vitu vimekufa. Huyo samaki alikuwa majini na alikuwa anaishi, akafa ili kwamba wewe upate uzima.
Huo ugali, huo muhindi huo ulikuwa shambani ukafa ili kwamba upate uzima. Kwa hiyo lazima kuwe sadaka. There must be a sacrifice for you to live. Yani your daily life of every day ni tafsiri ya sadaka ya uzima unaokufa kila siku. Are you understanding me very well? That means something is dying for you to live. Physically, it's like that. Et comme vous le savez, le charnel typifie le spirituel. Kwamba mambo haya ya kimwili ni mfano wa mambo ya kiroho. Yaani hapa nimekuchukulia tu kimwili ili kwamba uishi wewe katika mwili, ili kwamba uishi. Kuna vitu vinakufa ili mwili wako upate uzima. Just imagine kama kuna kitu ambacho kisingekufa, mwili usingepata uzima. Chakula ambacho unakula kila siku, something is dying for you to have life. Now spiritually also is the same. Ili kwamba uzaliwe mara ya pili tena, lazima mtu wa kale afe. Chukua mfano wa mbegu ya mahindi. Unapoenda shambani kuweka mbegu ya mahindi katika udongo, ili kwamba ile mbegu ya mahindi izae mahindi mengine, lazima ile mbegu ya kwanza ife na ioze na ipotee kabisa, alafu kuna kuja mbegu nyingine. Sema amen. Haleluya. Na ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa kiroho. Ili kwamba uzaliwe mara ya pili, nisikilize hapa, lazima ufe kwanza. Kama hujafa, basi hujaumbika. Haleluya. Kama hujafa, hujazaliwa tena. Kama hujafa, hujazaliwa tena mara ya pili. Na nini kitashuhudia kwelikweli hujafa? Ni kwa sababu bado una zile tabia zako za mwanadamu halisi, bado una zile tabia zako za kale, ndio maana hujafa. Lakini ukifa ndani ya Yesu na kufufuka mtu mpya, haleluya, unakuwa na tabia mpya, unakuwa na baba mpya. Sema amen. Huyu baba mpya ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Na kwa kawaida katika biolojia kuna kitu kinaitwa chromosome, ambayo hiyo chromosome ndo inazalisha tabia kwa mtoto. Sema amen. Leo kwa tabia ulizonazo ni mchanganyo wa tabia za baba yako na mama yako, ndizo zikakupa tabia za kimwili ulizonazo. Baba yako ni mkali na wewe pia ni mkali. Mama yako alikuwa na hasira na wewe pia una hasira. Baba yako ni mtu asiyependa watu, wewe pia haupendi watu. Then do you see? You have the character of your father. Why? Because you have the chromosome of your father in you. Sasa ukiwa mwana, ukizaliwa mara ya pili, sema amen. When you are born again, you become a new creation in Jesus Christ. You become the son and the daughter of Jesus Christ. Now you have the character of Jesus Christ. Hallelujah. So there's something called the spiritual chromosome, which will come from Jesus Christ and enter in you. So you will be now manifesting the character of Jesus Christ because you have the chromosome of the blood of Jesus Christ in your blood. Do you understand me very well? Do you hear what I'm talking about here? This is the only way for you to be born again. Let us read here. Embu tusome hapa katika Marko sura ya 8 ili kwamba unielewe vizuri zaidi. Twende katika Marko sura ya 8 mstari wa 34 hadi 35. Sikiliza hapa vizuri. Hallelujah. Oh, glory to God. Naanza hata kwenye 32. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi, Petro akamchukia, akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Yaani ukitaka kufuata Yesu lazima ujikane mwenyewe na ujitwike msalaba wako. My God, my Lord, my Jesus. Sasa huku kujikana mwenyewe ndiko kufa katika lugha nyingine, ndiko kuacha maisha yako ya kale. Ukubali kujikana. Sasa now this is not God who will come to you. This is what you will have to do yourself. Hili utalifanya wewe mwenyewe because the Bible says na ajikane mwenyewe. You have to do a step by yourself. Ukubali kwanza wewe kujikana. Ukubali kujikana. Ukubali kujikataa. Ukubali kufa. Ukubali kuacha hiyo hasira. It is possible. Inawezekana. Ukubali kuacha kuvaa nguo mfupi. Inawezekana na hauwezi kuzivaa. Ukiamua hicho hautazivaa. Sema amen. The Bible says mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Ujikane wewe mwenyewe. Umeshajikana au bado ni wewe yule yule? Wewe ambaye unasema mimi Mkenya, sifanyage vitu kama hivyo, mimi Mkenya. Kama wewe bado ni Mkenya, manake bado hujajikana. Sema amen. Lazima ujikane. Wewe bado ni Mjaluo, bado unasema mimi ni Mjaluo bwana, siwezi fanya vitu kama hivyo bwana, sisi Wajaluo waga hatuonewi. Yei! Wewe bado Mjaluo, hujajikana. Kama wewe ni Mkongomani bado unasema ah, mimi ni Mkongo bana, mimi ikija hivi hivi kama ni ngumi ngumi. Hapana. Yaani bado una zile chromosome za Kikongomani ndani yako. Now the time ambapo utajikana, you will have now the spiritual chromosome of Jesus Christ in you. And you will become a new creature. Hallelujah. So you have to accept to deny yourself. Hebu tusome tena hapa ili kwamba muelewe vizuri. Hallelujah. Neno la Mungu ni nzuri sana. Wagalatia, nataka tena tusome Wagalatia sura ya 6 ili mjue kwamba hili peke yake ndilo jambo la muhimu. Hili peke, subiri tufungue hapo. Wagalatia, kuna sehemu mbalimbali ambazo tutasoma hapa ili kwamba muelewe, mjue kwamba usipozaliwa mara ya pili sio kwa bure. Yesu alisema amini amini nakwambia. Kwa Kifaransa wanasema en vérité en vérité je vous le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut pas voir le royaume des cieux. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 18. Subiri nikasome hapo. Inasema hivi: ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho yenu. Amina. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 18. Hii neema ya Bwana, ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. What is the grace of God? Tutaenda kwenye kitabu cha Tito ili kwamba tuelewe hii neema ya Mungu ni nini na inatufunza nini. Kujikana ni kitu gani? Ni kukubali hiyo neema ya Bwana ambayo inatufunza kuacha dhambi. Let me tell you this, my dear brother. Mungu alipatia wana wa Israeli ahadi ya kumiliki nchi ya Kanaani, lakini hawakuingia tu hivi kichwa juu juu, ilibidi wapigane. Sema amen. Ilibidi wapigane vita, ilibidi waingie hapo kwa jasho, ilibidi wauane. Lakini hata hivyo ni Mungu aliyewaidia kuingia hapo. So God is the one who gave them that promise, lakini hawakuingia tu hivi kichwa juu. They had to fight to do this and that. Na hata kama ni Mungu aliyewasaidia, lakini hata hivyo walipigana vita. Na ndivyo ilivyo pia. Kuna kazi ambayo na wewe pia unapaswa ufanye. Wewe kama mtu, wewe kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, kuna kitu unapaswa ufanye wewe kama wewe. Na hichi ambacho unapaswa ufanye ndo hii kujikana. Hey.
Tusome katika Wagalatia, Wakolosai. Haleluya. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Sikia maneno mazito hapa. Wakolosai 2:12 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mkazikwe pamoja naye. Au wacha nianze 11. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama na kwa tohara ya Kristo. Haleluya! Mambo mazito haya. Hebu niruhusu hapa nisome tu sehemu ndefu. Wakolosai sura ya 2. Naanza sura mstari wa kwanza. Sura ya 2 mstari wa kwanza. Dakika zimeenda haraka. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili mtu asije akawadanganye kwa maneno ya kuwashawishi, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti na imani yenu katika Kristo. Amen. Nijapokuwa na mimi siko pamoja na wewe katika mwili, lakini niko pamoja na wewe katika roho. Hapo unaponitazama tuko sote pamoja katika roho. Sema amen. Sikiliza hapa. Angalieni mtu asiwafanya mateka kwa elimu, mstari wa 8 huu. Angalieni mtu asiwafanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye ametutahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokuwa kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yetu, akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa na kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Amen. Ndio hivyo ndugu yangu, neema hiyo iko mbele zako. Yesu tayari ameshakufa msalabani. Kwa hiyo sasa kazi ni kwako wewe kuikubali. Haleluya. Ukiikubali hiyo neema, ni wewe utakubali. Mungu amekupa uhuru wa kukubali au kukataa. And it's up to you to accept it or to refuse it. Ukubali kufa ndani ya Yesu na kufufuka ndani ya Yesu. Kwa hiyo tunaona njia pekee na maana ya wewe kuzaliwa mara ya pili ni kukubali kuua mtu wa kale. Sababu mtu wa kale anapokufa anazaliwa mtu mwingine. Sasa huyu ambaye atazaliwa huyu wa pili, haleluya, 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 anazaliwa sasa akiwa na baba mpya. My God, my God, my God. Hey, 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 hey. Anazaliwa ni maumbile mapya. Anazaliwa akiwa na tabia mpya. Tabia gani? Tabia za baba. Angalia uongo unaodanganya, hautokani na Mungu. Hebu ingia tusome, turudi tena katika Wakorintho wa pili 3, Wakorintho wa pili 5, turudi tena hapo. Hapo kuna neno nzito sana hapo ambalo nataka tusome sote pamoja. 5 17. Hapa kuna neno nzito hapa. Sikiliza hapa, nasoma. Naanza kwenye mstari wa 15.
5:15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Sema amen. Na huku ndio kujikana. Hata imekuwa sisi tangu saa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya! Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani ukizaliwa ndani ya Kristo, you become kiumbe kipya. Tabia zako za kale, ule utu wako wa kale unatoka. Kwa nini hasira yako haiishi? Ni kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Haleluya! Na unapozaliwa mara ya pili ndipo utakuwa na tabia ya Kristo. Na tabia ya Kristo daima ni kufanya kama isemavyo neno. Tabia ya Kristo ni kutembea kulingana na neno. Huwezi sema eti siku za miujiza zimekwisha na useme eti umezaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Sababu ukizaliwa mara ya pili, yaani umeingia katika familia ya Yesu. Do you understand me? When you are new, you are born again, means you are born in another family. You become in another family. You get in, yani haudipendi tena na damu ya baba na mama, bali unadipendi sasa na damu ya Yesu. It's no more you, it's God living in you. Do you hear me what I'm saying? Now when you are born again, hallelujah, means you are born again with another father, another spiritual father, who his name is Jesus Christ. Na kwa vile lazima mtoto achukue tabia za baba yake, ina maana moja kwa moja utachukua tabia za Yesu Kristo ambaye ndiye baba yako. My God. Na tabia za Yesu ndo hizi, neno lake, kutii neno. Sasa huwezi kuniambia kwamba unavaa suruali mwanamke alafu unasema kwamba umezaliwa mara ya pili. Hapana, hujazaliwa mara ya pili, kwa sababu kama ungekuwa umezaliwa mara ya pili, kama Roho wa Mungu angekuwa ndani yako, ungetembea kulingana na neno. Huwezi niambia kwamba wewe ni mama mhubiri, mama mchungaji, mama mwinjilisti, mama aposto, mama muhudumu, na kisha uniambie kwamba umezaliwa mara ya pili. Hapana, haiwezekani, sababu neno limekataza mwanamke kuwa mchungaji. Nafikiri mnanifuata vizuri, hata kama ni online. Sasa kama neno limekataza mwanamke kuwa mchungaji, na wewe umezaliwa katika familia hiyo ya neno, lazima utakuwa na tabia za neno, sababu baba yako amekuwa Yesu. Haleluya! Neno la Mungu ndilo jina la Yesu. Yesu na neno hakuna tofauti. Yesu ni neno la Mungu lililo hai. Kwa hiyo ukizaliwa ndani ya Yesu unakuwa kiumbe kipya, ina maana unakuwa na tabia mpya, na hizo tabia ni kuishi neno. Twende Yohana 1:1. My God. Haleluya. Hapo utajua kweli kama umezaliwa mara ya pili au kama hujazaliwa mara ya pili. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndio neno huyo ndiye alikuwako mwanzo. Huyu neno ndiye alikuwa Mungu. Huyu neno ndiye Mungu. Huyu neno ndiye aliyeumba. Huyu neno ndiye vyote katika vyote. Sasa turuke sasa Yohana 1:14. Sikiliza sasa hapa 1:14 inasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba yake, amejaa neema na ukweli. Haleluya! Ni nani huyu neno? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye neno. Amen, amen. Yesu Kristo ndiye neno. Twende katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura 19. Sura 19. Nisome mstari wa ngapi? Nianze kwenye mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe. Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu Na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochomvwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu ni nani? Ni Yesu. Hallelujah. So when we speak about becoming a son of Jesus Christ, being born in the family of Jesus Christ, you will have the character of your father Jesus Christ. Na karakta zake sio zingine, ni neno. Are you born again? Hallelujah. Are you a born again Christian? If you are a born again, utaishi kulingana na neno. Zile tabia mbaya ndani yako zitaondoka. Tabia za chuki ndani yako zitaondoka. Tabia za uzinzi ndani yako zitaondoka. Zitaondoka ndugu yangu, nakwambia zitaondoka. Tabia za hasira ndani yako zitaondoka. And Jesus will take the place in you. Hallelujah. This is the only way that we can be born again. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. So you can only be born if you accept to die. Sababu neno la Bwana limesema ukubali kujikana. So ni wewe utakubali kujikana. Unaweza kubali kujikana leo. Hallelujah. Na kumpa Yesu maisha yako na kusema Bwana, nakubali kujikana. Nakubali kuacha hasira, nakubali kuacha wivu, nakubali kuacha uzinzi, nakubali kuacha matusi, nakubali kuacha masengenyo, nakubali kukana utu wangu wote wa kale, na sasa niwe na utu upya. Now when you are born again, ukishazaliwa mara ya pili, now you can be able to receive the word of God. Maadamu hujazaliwa mara ya pili, huwezi weza hata kulipokea neno la Bwana. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia Nikodemo, yani kweli kweli nakwambia Nikodemo, yani kwa uhakika kwa uhakika nakwambia Nikodemo, yani hakika hivi Nikodemo nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Sikiliza Yesu hapa, Yohana sura ya 3. 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Jamais. C'est impossible. Huwezi, huwezi. Lazima upate huo uzima kwanza, sababu katika kuzaliwa mara ya pili kuna uzima, kuna kupokea uzima mwingine. Ndio maana Mungu alituma Yesu. Twende hapo hapo Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii, kwa maana Mungu alitaka watu wazaliwe mara ya pili. Kwa maana Mungu alitaka watu watoke katika tamaa za kimwili waingie katika ulimwengu wa kiroho. Mnaelewa? Kwa maana jinsi hii, kwa maana Mungu alikuwa ameamua kuokoa mwanadamu. Kwa maana Mungu alikuwa ametaka mwanadamu azaliwe mara ya pili ili kwamba Mungu awe na mahusiano na yeye, sababu alianguka tangu siku ile pale shamba la Edeni na wakapotezana, na Mungu hakuwa tena na mahusiano ya karibu na mwanadamu. Sasa Mungu yeye kama muumba hawezi achilia viumbe vyake. Ndio maana akaambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kuzaliwa kwa mwili tuna uzima huu wa mwili. Katika kuzaliwa mara ya pili tuna uzima wa milele, sababu katika kila kuzaliwa kunaambatana na uzima. Kuzaliwa kwa mwili tuna huo uzima wa mwilini, haya maisha ambayo tunaishi hapa. Haya, nikisimama hapa nilipo kwenye ghorofa nikitazama chini, naona kila mtu yuko katika pilika pilika zake za kutafuta maisha. Haya ndiyo maisha ya chini ya jua ambayo hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 200, na sote siku moja tutayaacha. Pia katika kuzaliwa huko kwingine kwa baba mwingine, haleluya, kuna uzima mwingine ambao ndio uzima wa milele. Na ndiyo maana Mungu alituma Yesu ili sote tuzaliwe mara ya pili.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Amen. Haya matendo maovu ndo yale matendo ya zamani, ndo yale matendo ya mtu wa kale, ndo yale matendo ya kishetani, ndo ule wivu.